Sikiliza Micharazo Time.
Vipi vijana wanakuheshimu kwa asilimia ambayo wewe unahitaji wa kuheshimu, au ni kwamba wanapotezea na kusahau mchango wako katika upande wa sanaa hiyo ya uchekeshaji?
Aha, wanakubali, wapo ambao wanakubali. Yes, wapo ambao wanakubali bwana bro, kweli sisi we respect you and legend ambao umeanza, umetengeneza njia. Wapo ambao wanakubali na wapo ambao wanafanya vizuri, lakini katika ufanyaji wa mambo mwingi wa watu ambao wanakuwa wanatengeneza njia kwa ajili ya watu wengine, sijui kwa nini wakati mwingine wanakuwaga ni kama tingatinga hivi.
Yeah.
Umeona kwamba tingatinga linapita kwenye kutengeneza barabara ya lami, linakuta makorongo manini manini, linafanya hiyo mishemishe kubwa, linatengeneza, wakuja na mwaga lami, afu anamwambia tingatinga huwezi kupita, huwezi kupita hapa.
Zinapita V8.
Yeah, yes, kabisa. Kwa hiyo wako watu ambao yani wewe ndio umemtoa kabisa, umempambania ambao ameenda fresh kabisa. Baadaye bana hamna, mimi hajafanya chochote bana, mimi hamna nao. Lakini mimi mara nyingi namwachia Mungu, na mara nyingi mimi ninapofanya kwenye kumtengeneza mtu na najua ya kwamba ninachofanya hivyo nampa zawadi ya maisha kwamba kesho na kesho kutwa yeye ataingiza, na unajua unapompa mtu zawadi ya maisha, Mungu anakujalia wewe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umepumzika, umeamua kuwekeza zaidi kwenye UMC, ama ni kwamba nini ambacho unakifanya sasa hivi katika upande wa stand up comedy kama MC Pilipili ambaye ni mmoja kati ya waasisi?
Okay. UMC bado naendelea nao na naufanya vizuri, na kama sasa hivi ambavyo nilikuwa na package special sana kwa ajili ya watu wa Dodoma.
Yeah.
Yes, nilikuwa niamua nifanye special kwamba pamoja nazunguka mikoa tofauti tofauti, lakini nataka niweke special kwa mkoa wa Dodoma, na hata bei zangu mimi nimeweka bei za chini sana kwa mkoa wa Dodoma kwa makusudi. Umeona ya kwamba mwaka mzima mimi natoa special kwa Dodoma ili kuja na kufanya mara kwa mara. Lakini stand up inaendelea na stand up yani hapa ilipingwa pingwa na vitu ambavyo sielewi kama ni mpango wa Mungu au ni nini, lakini nilijiandaa vizuri sana kufanya show kubwa sana ya comedy. Ilikuwa ndio cheko la sikukuu mwaka jana mwezi wa 4. Yaani nimejiandaa mpaka zimebaki wiki 2 tu, corona ikaibuka. Kwa hiyo nani huyu waziri mkuu akasema waturuhusu mikusanyiko.
Yeah.
Kwa hiyo nikaacha. Tukaendelea, tulipofika mwezi wa 12 nikasema sasa nataka nifanye show kubwa sana Christmas, na nilikuwa nifanyie Dodoma. Nikaipigia kelele, watu wengi wakawa tayari wakajiweka vizuri. Ikatokea mama yangu akafariki. Umeona, kwa hivyo ikaingia doa, kwa hiyo hatukuweza kuifanya. Kwa hiyo baadaye baada ya mama kufariki nikakaa Valentine Day nikafanya mambo ya love campaign. Ilipofika mwezi wa kipindi cha Pasaka nikasema sasa nataka nifanye Easter Comedy Festival. Nikaipigia kelele sana show vizuri kweli kweli, yani nikatafutwa na watu wengi sana sana kufanya Dodoma. Mzee wetu Magufuli akafariki, rais wetu.
Yeah, yeah, nakumbuka ile. Na tulikuwa tumepanga mpaka kufanya mahojiano.
Umeona kabisa ya. Kabisa tulikuwa kufanya mahojiano kabisa. Na hata watu wa marketing wa Dodoma FM walinipigia simu bwana. Inakuwaje bwana? Sasa. Na nikasema okay, sasa nifanye Mei Mosi.
Yeah.
Nikaifanyia matangazo ya nini Mei Mosi? Ramadhani kaingia. Sasa nifanye hili yani mwenyewe customer zaidi ya mara 5 lakini bado sasa hivi najiandaa vizuri sana nifanye nafikiri 8 8. Yes, 8 8 nitafanya nyingine show kubwa sana.
Yeah.
Ingawa nimeamua sana nianzie Mbeya kule. Lakini Dodoma nitarudi kufanya show kubwa sana ya comedy hapa sababu hapa ni nyumbani.
Yeah, tutalizungumzia hilo la kurudi Dodoma.
Moto sana.